Unajua, kumlinganisha mchezaji ambaye tayari ameshafanya kitu katika hiyo ligi na tayari ameshafanya vitu vikubwa na mchezaji ambaye anayekuja kwa sasa na kumlinganisha na mchezaji yule, tunakuwa tunakosea, na hisi hiyo inakuwa ni miemko ya mashabiki. Unajua, mshabiki anapokuja mchezaji mpya wanataka kumchukulia kwa kipindi kile kile kwamba yule na mtu fulani huyu sasa hivi ni bora, lakini wanakuwa wanakosea. Kwanza tunatakiwa tumpe heshima yule mchezaji ambaye amekifanya kile kitu kwa muda mrefu na still bado mpaka muda huu anaendelea kukifanya. Kwa mfano mimi nataka nimzungumzie Shabalala labda na Boka. Shabalala tunaona ni mchezaji mzuri, amecheza mpira kwa muda mrefu na bado sisi tunaona bado anacheza na anacheza kwa kiwango kile kile ambacho kichukua bora. Tunamuona anatoka timu ya taifa anacheza katika kiwango kile kile, tunaona anarudi kwenye timu yake ya Simba anacheza katika kiwango kile kile. Lakini tunakuja kwa mfano Boka. Boka ni mchezaji mzuri, of course mimi kwa sijamfuatilia kivile kipindi yuko Kongo, lakini still amekuja hapa Tanzania, nimeanza kumfuatilia, namuona kabisa Boka ni mchezaji mzuri. Na hata kipindi cha nyuma, kipindi yuko Lomalisa, mimi nilikuwa nasema Lomalisa ameondoka Yanga, amekuja Boka. Je, Boka ataweza kuvaa viatu vya Lomalisa? Lakini bwana, nilivyomtazama Boka kwa muda mchache, nimeona Boka amevaa viatu vya Lomalisa na namuona kabisa kama ataendelea kuwepo katika ligi hii ya Kibongo, basi kuna kitu kikubwa sana atakaweza kukionyesha, na sidhani kama namuona kabisa katika ardhi hii ya Kibongo. Nadhani kuna vilabu vikubwa vinaweza vikamchukua. Deborah anahitaji kujifunza kupitia Aucho. Mimi nadhani ili yeye aweze kuwa bora lazima ajifunze kupitia Aucho. Mimi binafsi yangu, kwa sababu hiyo situation hata mimi mwenyewe nakumbuka ilishanikuta, lakini mimi kama mchezaji ambaye nacheza ile namba, kwanza cha kwanza Yao Kouassi ni mchezaji mzuri na amekuja ameonyesha performance nzuri, na hata katika uhalisia kabisa ukiangalia uwezo ambao alokupo nao Kibwana na uwezo ambao anaoonyesha Yao, kuna vitu ambavyo Yao kidogo anamzidi Kibwana. Kwa hiyo kwa Yao kuanza katika kikosi cha kwanza, mimi mwenyewe na appreciate kwa sababu nimeona uwezo wake, nimeona the way. Unajua kuna vitu vili tofauti ambavyo walikuwa navyo. Kibwana ni mzuri, anakaba, anashambulia, lakini kwenye finishing yake inakuwa kidogo anahitaji kurekebisha. Lakini Yao unamuona anakuja anakaba, finishing yake anayomalizia anamalizia finishing nzuri. Sometimes tu wenyewe masteka ndo anakuwa hawezi kuzitumia zile nafasi. Na siku zote defender mzuri ambayo anacheza nafasi za pembeni ni yule ambaye anakwenda kufanya finishing ya mwisho iliyokuwa bora zaidi. Mimi nadhani hicho ndio kitu ambacho mwalimu Gamondi ameamua kumtumia sana nanilio Yao Kouassi. Lakini kwa situation ambayo Kibwana anapitia kwa hivi karibuni, mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwa nini Kibwana simuoni hata kwenye benchi ambaye ni mbadala, kwa sababu Yao Kouassi tunaona sasa hivi katika mechi kama mbili tatu hawamalizi dakika 90, lakini katika hizo dakika 90 ambazo hawezi kumaliza, lakini namuona.
Ndiyo mwanaspoti, mwana Steam TV. Leo ndani ya Steam Sport tunaye Juma Abdul Jafari Mnyamani. Huyu ni mchezaji mwandamizi kabisa wa Tanzania na kimataifa pia. Amekipiga mara kadhaa katika timu yetu ya taifa, lakini pia amecheza katika klabu kongwe kabisa ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia amepita Mtibwa, amepita DTB, baadaye Singida Big Star na maeneo mengi kweli kweli. Lakini leo hii tunaye hapa kwa ajili ya kwenda kuongea mambo kadha wa kadha yanayowahusu wachezaji, kwa sababu yeye ni mchezaji na anaweza kuzungumzia zaidi mambo yanayowahusu wao kama wao. Bwana Juma Abdul Jafari Mnyamani, hapa tunataka twende tukawazungumzie wachezaji wenzako, ila katika mjadala wetu ningetamani wewe tukuondoe, usiwepo katika huu mjadala kwa sababu ya kuweza kuepuka mambo kadha wa kadha, wasije wakaona kwamba inawezekana mambo ya hapa na pale. Wewe tunakuondoa katika mjadala huo, tutawaweka wachezaji wenzako ambao unaweza ukawatazama na kuweza kuwazungumzia. Kuna mjadala ambao umeibuka sasa kwa watu wengi kuanza kulinganisha wachezaji. Kwa mfano ukiangalia kwa sasa kumeanza kuibuka mjadala hivi Fernandes Mavambo, Debora na Khalid Aucho kwamba kwa sasa nani bora. Umekuja mjadala mwingine Musa Kamara na Djigui Diarra, nani bora. Umekuja mjadala mwingine Shedrack Isaka Boka pamoja na Mohamed Hussein Shabalala, nani bora? Kwa hiyo mjadala umekuwa umeibuka na vitu vingi vinakuwa vinazungumzwa zungumzwa sana. Hivi wewe ukiwa kama mchezaji unadhani kwa mlinganisho kama huu ni kuna usahihi kiasi gani, Lakini pia kama kuna makosa, je, makosa yanafanyika kwa kiasi gani?
Kwanza nashukuru kwa kuweza kunialika ndani ya studio za Steam TV na kuweza kuzungumzia mjadala ambao unaendelea hivi sasa katika soka letu la kibongo. Mimi nikiwa kama mchezaji, of course nasikia watu wanamuongelea kwa mfano Diarra na Kamara, nimesikia wanamuongelea Boka na Shabalala, pia nimesikia wanamzungumzia Debora Fernandez pamoja na Khalid Aucho. Nasikia watu wanawazungumzia na kuwalinganisha kwa viwango vyao. Kwa mimi binafsi yangu, unajua sisi katika soka letu Tanzania na sio Tanzania, duniani kote, unajua kumlinganisha mchezaji ambaye tayari ameshafanya kitu katika hiyo ligi na tayari ameshafanya vitu vikubwa na mchezaji ambaye anayekuja kwa sasa na kumlinganisha na mchezaji yule, tunakuwa tunakosea. Na hisi hiyo inakuwa ni miemko ya mashabiki. Unajua mshabiki anapokuja mchezaji mpya wanataka kumchukulia kwa kipindi kile kile kwamba yule na mtu fulani huyu sasa hivi ni bora, lakini wanakuwa wanakosea. Kwanza tunatakiwa tumpe heshima yule mchezaji ambaye amekifanya kile kitu kwa muda mrefu na still bado mpaka muda huu anaendelea kukifanya. Kwa mfano mimi nataka nimzungumzie Shabalala labda na Boka. Shabalala tunaona ni mchezaji mzuri, amecheza mpira kwa muda mrefu na bado sisi tunaona bado anacheza na anacheza kwa kiwango kile kile ambacho kichukua bora. Tunamuona anatoka timu ya taifa anacheza katika kiwango kile kile, tunaona anarudi kwenye timu yake ya Simba anacheza katika kiwango kile kile. Lakini tunakuja kwa mfano Boka. Boka ni mchezaji mzuri, of course mimi kwa sijamfuatilia kivile kipindi yuko Kongo, lakini still amekuja hapa Tanzania, nimeanza kumfuatilia, namuona kabisa Boka ni mchezaji mzuri. Na hata kipindi cha nyuma, kipindi yuko Lomalisa, mimi nilikuwa nasema Lomalisa ameondoka Yanga, amekuja Boka. Je, Boka ataweza kuvaa viatu vya Lomalisa? Lakini bwana, nilivyomtazama Boka kwa muda mchache, nimeona Boka amevaa viatu vya Lomalisa na namuona kabisa kama ataendelea kuwepo katika ligi hii ya kibongo, basi kuna kitu kikubwa sana atakaweza kukionyesha, na sidhani kama namuona kabisa katika ardhi hii ya kibongo. Nadhani kuna vilabu vikubwa vinaweza vikamchukua, lakini kumlinganisha Boka na Shabalala kwa wakati huu wa sasa inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu Shabalala tayari ameshafanya vitu vikubwa, ameshakuwa mchezaji bora wa Tanzania, si ndio? Chipkizi pia ameshakuwa mchezaji, ameshachukua matunzo mengi. Kwa hiyo tunahitaji Boka naye akae katika ligi yetu ya Kitanzania kwa muda mrefu, ili naye atudhihirishie kwamba yeye ni bora kuliko kama mashabiki vile ambavyo wanavyosema. Lakini mimi nadhani si kitu sahihi kwa muda kama huu. Boka ndo kwanza na msimu wake wa kwanza na ligi ndo kwanza imeenda kuanza. Kwa hiyo kumlinganisha mtu kama Boka na Shabalala inakuwa sio kitu kizuri, lakini tunaweza kusema tukaweza kuwalinganisha kwenye game. Game imechezwa bwana leo, Boka mmemwona nafasi yake Boka na Shabalala katika nafasi zao, wote wanacheza fullback. Huyu yuko Yanga, huyu yuko Simba. Nani bora? Pale ndo tunaweza tukaweza kuchambua bwana, kutokana na Boka leo ameweza ku overlap nyingi, amepiga cross ngapi, amefanya hivi, amefanya marking hivi, pale ndio tunaweza kuwafanisha. Lakini kwa sasa kuweza kuwalinganisha eti kwamba nani bora, hapo tunakuwa tunaweka ukakasi kidogo, kwa sababu Shabalala ameshacheza ligi muda mrefu. Boka naye alitakiwa angekuwa hapo naye ndani ya ligi muda mrefu, ndio tungeweza kuwashindanisha. Kwa mfano kitu kingine tena tunakuta watu wanamfanisha Khalid Aucho pamoja na Debora. Ukimwangalia Khalid Aucho umri wake na ukimwangalia na umri wa Debora, Debora ndio kwanza msimu wake wa kwanza. Aucho ameshafanya makubwa katika ardhi ya Uganda, ameshafanya makubwa katika ardhi za watu huko Arabu wapi, ameshafanya makubwa. Na pia still alikuwepo hapa katika ligi yetu ya Kitanzania almost sasa ana huu mwaka wa tatu bado Khalid Aucho anakupa anaenda wanne. Khalid Aucho anakupa kitu kile kile ambacho Yanga wanakihitaji, mashabiki wanakihitaji, na pia watazamaji na wapenda soka kwa ujumla wanakihitaji. Na ndio maana mpaka hivi leo unamuona Khalid Aucho anaitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda. Ina maana bado ana kitu kikubwa, bado mwalimu wa timu ya taifa anamuona Khalid Aucho ana kitu kikubwa. Kwa hiyo si wakati sahihi mashabiki kumfananisha Debora na Aucho. Debora anahitaji kujifunza kupitia Aucho. Niliona Khalid Aucho baada ya mechi kuisha alimfuata Kapama. Sio kumfuata kwamba labda amemzidi, lakini alirespect kwa performance ambayo kwa siku ile alikuwa ameifanya. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa, mashabiki na wapenda soka na mashabiki wote wa hizi timu kubwa hizi, tunapaswa kujua. Unajua kuna muda legends anakubali uwezo wa mtu. Na anapokubali sio kwamba eti kwamba ndo amemzidi, lakini kwa wakati ule ameona kwamba yule labda yule mtu ambaye wanaocheza katika nafasi ile ameperform vizuri.
Kwa mfano tukija kwa Diarra na huyu Kamara. Kamara of course ni golikipa mzuri, ndo amekuja. Kamara ni golikipa mzuri, ndo amekuja katika ligi yetu ya Kitanzania na tunamuona ni golikipa ambaye anacheza katika mifumo kama anayocheza Diarra. Lakini Diarra bado still ataendelea kuwa bora kwa sababu tayari ameshatuonyesha ubora wake. Na tumeona wametoka kucheza mashindano ya mataifa na timu yake ya taifa, na tumeona alikuwa akicheza vile vile ambavyo alikuwa akicheza hapa. Tunaona anaipeleka Dar es Salaam Young Africa katika finali za Confederation makundi mpaka finali. Na finali ameshacheza. Kwa hiyo tena leo hii Deborah na Niliu Kamara uende kumfananisha na Diarra ni kitu ambacho hakiko sahihi. Tunapaswa tu kuwaekea katika bato la ushindani kwa sababu msimu huu ndio ligi imeanza. Tunatakiwa tuangalie golikipa gani amefanya clean sheet nyingi, amefanya save nyingi. Hapo baada msimu kuisha ndio tutajua nani amefanya vizuri katika msimu huu, lakini sio kusema kwamba Kamara na Diarra eti Kamara ni bora kuliko Diarra. Hicho kitu ambacho Watanzania, mimi kama mchezaji na pia kama mpenda soka nilikuwa natamani sana kuona sasa hivi mashabiki wa soka wa Kitanzania tunabadilika katika hizi nyakati za kuweza kumfananisha mchezaji mmoja na mwingine. Wakati huu uliokuwepo ni wakati wa kuweza kuweka kwamba katika game nani ameperform pindi wanapokuwa wamekutana. Kwa mfano kuna kipindi kimoja walikuwa wamfananisha Messi na Maradona. Umeona Argentina kulivyoibuka nani mzozo mkubwa. Maradona kwa wakati wake amefanya kitu kikubwa na still bado ataendelea kuwa icon na heshima yake, na atakuwa icon wa ile nchi ya Argentina. Pia kwa mfano Pele, wamekuja kina Ronaldinho wanafanya makubwa, lakini bado still jina la Pele litaendelea kuwa kuheshimika. Kwa hiyo mimi kitu kimoja ambacho nilikuwa nawaomba mashabiki wa soka wa Tanzania, tuwe tunaweka heshima ya wale wachezaji ambao tayari wameshafanya kitu kikubwa katika nchi yetu na katika soka letu la Tanzania.
Ya, lakini pia Bwana Juma Abdul Jafari Mnyamani, hayo uliyozungumza kiukweli kabisa yana mantiki kubwa sana. Hebu turejee pia kwa mdogo wako Kibwana Shomari. Kibwana Shomari mara nyingi sana mmekuwa mkiwasiliana, amekuwa akikushirikisha mambo kadha wa kadha, lakini kwa sasa tunaona kazini kwake kuna kazi, yupo Yao Attohoula Kouassi. Na Yao Attohoula Kouassi bwana, katika performance za mechi za hivi karibuni ameonekana hana match fitness vizuri, amalizi dakika 90, amekuwa akitoka kupisha, kama juzi alitoka akaingia Andabwile, lakini tunaona pia kuna mechi alitoka akaingia Dennis Nkane, kuna mechi nyingine alianza Dickson Job akaingia Sabu, lakini tunamuona Kibwana Shomari hayupo kabisa katika program ya mwalimu, either kupangwa first 11 au substitution. Ukiwa kama mchezaji ambaye pia umehudumu Dar es Salaam Young Africa na pia umehudumu nafasi ambayo anaicheza Kibwana Shomari, una lipi la kumueleza?
Mimi binafsi yangu kwa sababu hiyo situation hata mimi mwenyewe nakumbuka ilishanikuta, lakini mimi kama mchezaji ambaye nacheza ile namba, kwanza cha kwanza Yao Kouassi ni mchezaji mzuri na amekuja ameonyesha performance nzuri, na hata katika uhalisia kabisa ukiangalia uwezo ambao alokuwa nao Kibwana na uwezo ambao anaoonyesha Yao, kuna vitu ambavyo Yao kidogo anamzidi Kibwana. Kwa hiyo kwa Yao kuanza katika kikosi cha kwanza, mimi mwenyewe na appreciate kwa sababu nimeona uwezo wake, nimeona the way. Unajua kuna vitu vili tofauti ambavyo walikuwa navyo. Kibwana ni mzuri, anakaba, anashambulia, lakini kwenye finishing yake inakuwa kidogo anahitaji kurekebisha. Lakini Yao unamuona anakuja anakaba, finishing yake anayomalizia anamalizia finishing nzuri. Sometimes tu wenyewe mistake ndo anakuwa hawezi kuzitumia zile nafasi. Na siku zote defender mzuri ambayo anacheza nafasi za pembeni ni yule ambaye anakwenda kufanya finishing ya mwisho iliyokuwa bora zaidi. Mimi nadhani hicho ndio kitu ambacho mwalimu Gamondi ameamua kumtumia sana nanilio Yao Kouassi. Lakini kwa situation ambayo Kibwana anapitia kwa hivi karibuni, mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwa nini Kibwana simuoni hata kwenye benchi ambaye ni mbadala, kwa sababu Yao Kouassi tunaona sasa hivi katika mechi kama mbili tatu hawamalizi dakika 90, lakini katika hizo dakika 90 ambazo hawezi kumaliza, lakini namuona na kuja kuangalia na kuja kuona mtu tofauti na wale ambao wenye namba zao wanazozicheza. Kwa mfano mechi ya juzi walivyokuwa wakicheza na CBE, nilitegemea kwamba akitoka Yao Kouassi nimuone Kibwana, lakini Kibwana sijamuona. Nikaenda katika mechi ya waliocheza na ya Ken Gold, nilitegemea nitamuona Kibwana, lakini sikumuona Kibwana, kaingia Andabwile. Kwa hiyo hizi ni situation ambazo kwenye soka zipo. Mimi kitu kikubwa ambacho nachoweza kumshauri, na kama atasikia basi awe mvumilivu, afanye mazoezi kwa bidii, aangalie kitu ambacho yeye anahisi Hana, akifanyie kazi. Mimi naamini itafika tu wakati sahihi mwalimu atampa nafasi na atamuonesha mwalimu kwamba kipindi ambacho nilikuwa niko nje kulikuwa na vitu ambavyo nilikuwa sina, nilikuwa navifanyia kazi. Kwa mfano mimi naweza nikaja kukuambia kuna kitu kimoja. Kuna kipindi mimi niko Yanga, mimi ni fullback, kuna fullbacks mwingine yupo, lakini mwalimu alikuwa anamtumia Mbuyu Twite kama ni fullback namba 2, lakini haikututoa katika mchezo. Tulikuwa sisi tunafanya mazoezi, tunashirikiana na Mbuyu Twite kwa sababu yeye hana makosa, yeye ni mchezaji. Mwalimu ameamua Mbuyu Twite aje kucheza nafasi ya fullbacks, lakini sisi kama mafullback tulikuwa pale, tulikuwa tunafanya mazoezi na tulikuwa tunashirikiana naye. Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kuongeza kwamba sababu gani sisi tupate nafasi. Napaswa tumshawishi mwalimu, si ndio wenye namba zetu, tumshawishi mwalimu atupe nafasi. Kwa hiyo tulikuwa tunaongeza mazoezi, kama kulikuwa kuna vitu tunavifanya tunaachana navyo ili kufanya mazoezi, ili mwalimu akija kukupa nafasi umeonesha. Mimi nitakwambia kuna kitu kingine, nilikuwa fullback, nilikuwa mimi na boxer hapa kipindi boxer kuna kipindi kaumia, tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, tunakwenda kucheza na Zesco Zambia. Tumefika pale Zambia, viongozi wote wanaona kabisa Juma sasa hivi yuko fiti, baada ya kutoka katika majeruhi yuko fiti. Hii mechi mwalimu anaweza akampa Juma, akampa nafasi, lakini mwalimu katika kuangalia kwake yeye hakuamini kabisa kwamba katika ile game mimi naweza nikaperform vizuri kutokana na kwamba nimekaa nje muda mrefu, akaona amtumie Ali Ali. Umeona, akamtumia Ali Ali, lakini mwisho wa siku game ikaisha, tukawa tumepoteza ile game kwa goli 2. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Kama mchezaji unatakiwa utulize akili yako, usiwaze mambo mengine yoyote kwamba labda mimi narogwa au kwamba kuna kitu au mwalimu anipendi. Ukijenga imani hiyo utajipoteza wewe mwenyewe. Siku unakuja kupewa game unajikuta unaharibu kabisa, kwa sababu tayari una imani ile kwamba mimi mwalimu anipendi au bado mimi narogwa. Lakini wewe kama mchezaji tuliza akili yako, fanya mazoezi, wewe amini tu, ipo siku mwalimu atakuja kukupa nafasi na utafanya vizuri katika ile nafasi na utaweza kuonesha zaidi na zaidi mpaka mwalimu akaja kukupa nafasi ya kukuweza nafasi ya kwanza tena akakuamini kabisa. Kwa mfano mimi nataka nikwambie, tunatoka huko Zambia tunarudi hapa, mimi Zaila anakuja ananipa nafasi hapa na mechi na JKT. Ile mechi tunaicheza, nafanya vizuri, nakuja mechi nyingine nafanya vizuri, mechi nyingine na timu ya taifa nikawa nimeitwa moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi ninachopenda kumshauri sio Kibwana tu, kwa wachezaji wote ambao wanacheza nafasi hizi au wanacheza nafasi nyingine yoyote, kwamba mwalimu inaweza katokea akamtoa winga akamchezesha striker, wewe striker huko pale na upate nafasi. Usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa, ukisema mwalimu hanipendi anakuchukia, utatengeneza saikolojia yako nje, yani tofauti na ambavyo vile ambao malengo yako mwenyewe umejiwekea. Kwa sababu kuna muda mwingine mwalimu anaamini akimtumia mchezaji fulani kwa mechi fulani ataleta kile kitu ambacho mimi nachokihitaji. Umeona? Na sio kwamba wewe kukuweka nje kwamba labda hakupendi, lakini kwa mechi ile yeye anahitaji performance ya yule mtu acheze katika nafasi ile. Kwa hiyo inakuwa hivyo tu.
Yes, hivi ndivyo Juma Abdul Jafari Mnyamani anavyohitimisha kwa kusema hayo ambayo tumeweza kumsikia kwa ushauri mwanana kabisa kwa kijana Kibwana Shomari ambaye anakipiga pale Dar es Salaam Young Africa. Ameonekana hapati nafasi kwa sasa kutokana na changamoto kadha wa kadha, lakini Juma Abdul akiwa kama legend, akiwa kama mchezaji mwandamizi kabisa na amehudumu Dar es Salaam Young Africa, amehudumu katika nafasi ambayo anacheza Kibwana Shomari ambaye kwa sasa yuko pale Yao Attohoula Koasi, anaweza kumshauri kuwa asikate tamaa, aendelee kukaza, yapo mazuri ambayo yanakuja mbeleni. Na ameongea hivyo kutokana na kwamba yeye ameshakwepa mishale mingi, ameshakutana na changamoto nyingi akiwa Mbuyu Twite pale Dar es Salaam Young Africa, na Juma Abdul Jafari alikuwepo pale, lakini pia akiwa pale pale pia aliletewa Hassan Kesi, akiwa pale pale pia akaletewa Boxer Godfrey Boxer, lakini pia wote hao aliweza kukipiga nao na kuweza kumaliza mwendo vyema kabisa ndani ya viunga vya Jangwani. Lakini pia amepitia kwa kina kabisa kutokana na mijadala mbalimbali ambayo imeibuka ya kuweza kuwafananisha wachezaji kutoka mchezaji ambaye amecheza misimu kadhaa Tanzania na mchezaji mpya, na ameweza kutoa ushauri wake kwa wanasoka pamoja na wachambuzi nini cha kufanya. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi, lakini leo hii nilikuwa naye Juma Abdul Jafari Mnyamani. Nyuma kamera yuko Damian Mapunda. Kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.